Yo, wagwan everybody, what's up? I hope uko fresh kabisa. Mimi naitwa Diga the Future na kukaribisha kwenye kipindi bora na most wanted in town kinaitwa Entertainment Buffet. Mimi naitwa Diga the Future and I hope utakuwa na wakati mzuri. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yako, utakuwa umetisha ile kinoma noma. Leo bana, kwenye Entertainment Buffet nimekusogezea mambo usiyoyafahamu ama usiyoyaelewa kuhusiana na MJ Michael Jackson ambaye amezaliwa Agasti 29 mwaka 1958. Hivi unafahamu kwamba MJ ameanza kutumbuiza akiwa na umri mdogo kabisa? Na MJ ameanza kutumbuiza akiwa na umri wa miaka 5 tu, huku akiwa katika kundi ambalo limeundwa na watoto wa familia moja, namaanisha Marlon, Jermaine, Jackie pamoja na Tito. Hivi unafahamu kwamba MJ ameshashiriki tuzo 38 za Grammy Awards, lakini kati ya tuzo hizo 38 amebahatika kushinda tuzo 13 tu za Grammy Awards. Nadhani hujafahamu hiyo. Na kufahamisha kwamba I Want You Back ya Michael Jackson ni nyimbo ya kwanza ambayo aliifanya kama solo artist. Hiyo nakupa. Je, ngoma ya Ben ambayo imetoka mwaka 1972 ni ngoma ya kwake ya kwanza kuingia kwenye chart bora duniani the Billboard Hot 100. Chukua hiyo. Lakini album ya Thriller ndiyo album ambayo ilimpatia tuzo 8 za Grammy katika usiku mmoja, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1982. Katika usiku mmoja kashinda tuzo 8 za Grammy kutoka katika album ya Thriller, ikiwemo ngoma bora ya mwaka ambayo pia iliitwa jina la album, yani Thriller. Nakupa kwamba Oprah Winfrey, mmoja kati ya mahosti wakali na watangazaji wakali, walishamuuliza Michael Jackson kuhusiana na ngozi yake, lakini Michael Jackson alithibitisha kwamba ana ugonjwa wa ngozi, that's why alikuwa akifanya surgery mara kwa mara. Mwaka 1993 nakupa kwamba kuna kijana mwenye umri wa miaka 13 alitoa malalamiko kwamba alilawitiwa na MJ, na moja kati ya kazi ambayo ilimchafua Michael Jackson katika karia yake ya muziki. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1993. Tudondoke mpaka mwaka 2008 ambapo Michael Jackson alipatwa na matatizo ya kifedha hadi kunyang'anywa umiliki wa kampuni ya Neverland. Unaifahamu kwamba hoteli ambayo ilitarajiwa kujenga kama kumwenzi Michael Jackson, ambayo ilitarajiwa kupewa jina la Jail Majesty, haikujengwa mpaka sasa. Hivi unafahamu kwamba video ya wimbo wa Man in the Mirror ambayo amefanya Michael Jackson hakuonekana kabisa kwenye video hiyo, lakini akaonekana katika kipande cha mwisho akiwa katikati ya watu. Nakupa hiyo ya mwisho ambayo nakupa kuhusiana na MJ Michael Jackson ambayo huenda kuifahamu kabisa ni kwamba show yake ya Super Bowl ya mwaka 1993 ilitazamwa mara nyingi zaidi na ilitazamwa kuliko mchezo wenyewe wa Super Bowl. Mimi naitwa Diga the Future. I hope kwamba ulikuwa na wakati mzuri sana na umeyaelewa yale mambo ambayo kuyafahamu kuhusiana na MJ, na nimekupa hayo, ishi nayo. Mimi naitwa Diga the Future. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini kunisikiliza kupitia Earsis Art, SoundCloud, Spotify, utakuwa umetisha. Lakini ukiendelea kustream pia utakuwa umetisha ile goody goody. Wagwan everybody, kuwa na wakati mzuri. Till next time, ciao.